Hello my people, good morning, good evening, good afternoon and good night to those who are experiencing night. By then niko hapa interrogation room, room 3, na tumepata mmoja wa watu ambao detective aliweza kutumia mbinu zake, tukapata mtu mmoja wale ambao walimchukua OCS Kiplagat kwa remand. So ndio tunataka tukaweze kuinterrogate hapa tuone mbivu na mbichi ni nini ambayo ilitendeka na OCS ako wapi, kwa sababu OCS lazima akaweza kupatikana. Yeah, actually hatuna, sina officer stupid hayuko, alikuwa amepelekwa kufanya kazi nyingine mahali. So but I thank God sahii naona detective amekuwa wa baraka sana, amekuwa wa kufana. So wacha tukaweze kuona jinsi ambavyo itakuwa. So nangoja tu detective, chief detective ili akaweze kukuja mahala hapa. Hata naona ndio amefika. Detective, karibu sana. Wacha huyu jangili akae na hapa. Unashika longi ya nini wewe? Wacha kaa chini. Uko salama? Huyu amekuwa remand, eh? Amekuwa cell huyu.
Yes.
Okay.
Ametusumbua sana, tumemtafuta lakini mkono wa serikali imeweza. Sasa nikwambie ni kazi hawa tutaenda moja one by one. So tukishapata huyu, so tumepata huyu, najua kazi itakuwa rahisi. Yeah.
Wewe mwanaume unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Unaitwa nani?
George,
Unaitwa George. So nyinyi ndio OCS alisikizana na nyinyi mumuibe, si ndio?
kuiba nini? Mimi sijui hata kwa nini nimeshikwa.
Hatujui kwa nini umeshikwa.
Sijui,
Uko sure hujui kwa nini umeshikwa?
sijui.
Mbona uko hapa basi?
Labda mimi ndio nawauliza kwa nini niko hapa. Hujui kwa sababu umeshikwa hujui, sijui. Unajua mahali unapatikana. Si ulinipata kama nimekaa kwa base yetu. OCS alienda wapi? Mimi hata hiyo kitu OCS gani?
Ati OCS mgani?
Sijui. Mimi chenye huyu ofisa alinipata kwa base bali natulianga. Na akaniita vizuri kama alikuwa anaenda kunieleza kuniuliza mahali anaenda. Sasa dakika ya mwisho mimi napata ananipiga pingu hata mtu mimi sijui mbona niko hapa.
Afisa mfungue wasione ni kana kwamba tuna mwaras tukimnini. Mfungue pingu, aongea akiwa hapo free. Mfungue pingu. So unataka kudanganya kwamba haujui mahali OCS ako?
Sidanganyi, mimi nasema ukweli sijui. Na hata kwanza mwenye mnaniuliza mimi hata sijui ni OCS gani. Hata sijui anakaa aje.
Siku mbili zilizopita, siku mbili zimepita, siku mbili ni tatu, si ndio? Siku tatu zilizopita kuna jamaa naitwa OCS Kiplagat na aliweza kushikwa na hata akapelekwa kotini na akawekwa rumande, lakini aliporudishwa remand tulikuja kurealize ya kwamba alitolewa na damu ilikuwa inaonekana pale, lakini wewe ulionekana kwa CCTV kwa sababu mlikuwa mnadhani CCTV mmeharibu, hamkuwa mnajua kwamba kuna supermarket iko na CCTV. So hii sura yako ilionekana mkiwa nyinyi mko katika msururo, ni wewe tu ulionekana, hao wengine hatukuwaona uso. So watu unataka kuniambia haujui mambo ambayo umeshikiwa?
Umeeleza vizuri. Alipelekwa kotini akarudishwa rumandi. So muende muulize wenye alimrudisha kwa rumandi ako wapi. Mimi hiyo kitu mnaniuliza sijui.
Kijana, sikiza, hautaongea hivyo venye unaongea.
Sijui.
Umesikia?
Afisa, sijui. I know my rights. Sijui.
Oh, you know your rights. So what are your rights?
Mnanishika bure.
Kama tuweke mtu pingo tena.
Hata mniweke pingu. Sijui chenye mnaniuliza, sijui. Sijui.
Detective Obi, ongea na huyu. Ndio mtampiga bure.
Tuko na evidence ya kutosha. Picha inaonekana ni wewe ndio ulikuchukua. Mwijaribu mwenyewe mmeharibu hiyo pale, lakini tulipata ya supermarket na ikawachukua vizuri, tuko nayo.
Nataka nikuonyeshe picha ya watu ufanana. Picha ya watu ufanana. Ni kama magari. Sasa mimi yani ukinionyesha picha mimi najua yani usia. Mimi sijui.
Huyu ni nani?
Huyo mtu hata simjui.
Huyu si wewe.
Simjui.
Huyu mwenye anafanana wewe sio wewe.
Simjui.
Huyu mjui.
Simjui.
Na huyu
Labda mtafute huyo, mimi simjui huyo.
Huyu si wewe.
Wewe, hebu angalia kitu vizuri. Huyu si wewe.
Simjui.
Cooperate, cooperate, tutaweza kusaidia.
Hata mlikiua simjui.
Na huyu si wewe.
Huyo simjui.
Angalia vizuri, huyu si wewe. Kwa hivyo si hatujui kazi yetu, si ndio?
Labda ndugu yangu, mimi simjui.
Kwa hivyo hatujui kazi yetu.
So ndugu yako anaishi wapi?
Nilizaliwa peke yangu.
Wacha nikwambia hata matwins hawafananangi. Unanisikiza? Hata matwins hawafananangi. Mtu hawezi fanana na wewe tu exact alafu unasema umjui. Unanisikiza?
Simjui.
Ni wapi mlipeleka OCS?
OCS mgani? Mnanisumbua bure, mimi simjui.
Saa 8 ulikuwa wapi?
Isiolo.
Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kazi, mimi ni mtu wa mjengo.
Unafanya nani kazi ya mjengo?
Kazi ikipatikana, hata kama wewe unataka kujenga, unaniita kama mtu wa mkono, nakuja kusaidia.
Sio utoke hapa uende mpaka Isiolo.
Kazi huko ndio kazi ilipatikana, si Isiolo ni kazi.
Umefanya kwa muda gani?
Mjengo.
Mbona Isiolo?
Mjengo nilianza venye nilitoka nyumbani nikaanza mjengo.
Saa 8 ulikuwa wapi?
Isiolo.
Ukifanya nini?
Si ni mjengo, kazi ya mjengo.
Nauliza tena, 8 ulikuwa wapi?
Isiolo. Nilikuwa Isiolo. Hata venye nilipata pale kwa base hiyo siku nilikuwa nimerudi nikapatana na hao wazee, yaani hao watu wetu hapo. So wewe ukanishika ati ni mimi. Nionyeshe evidence mahali inaonyesha ni mimi.
Haujaonyeshwa picha wewe.
Picha watu fanana.
Huyu naona amefanya kichwa ngumu.
Mimi sio kichwa ngumu. Wewe nyinyi ndio mnanisumbua bure kitu sijui.
Hiyo hapana. Nataka nifanye kitu ananipeleka mahali sitaki kufika hapo.
Wewe interrogate.
Ndio.
Hata ukitaka nifunge milango zote nitafunga.
Hata mkifunga mimi sijui.
Tuambie huyo baada ya kutoka kotini alienda wapi? Nani aliwatuma?
Ende uulize wenye walikutoa kotini.
Nani aliwatuma?
Ende uulize wenye walikutoa kotini.
Unafanya kazi na kina nani?
Kazi ya mjengo ama kazi ya
Kazi gani mnafanya wakati mlienda pale kwa CCTV mkichukua vizuri hiyo footage, wewe ndio unaonekana. Nani aliwatuma?
hiyo kitu unaniuliza bwana, mimi sijui.
Nani aliwatuma? Nani aliwatuma?
Mimi hiyo kitu unaniuliza sijui.
Na hii footage inaonekana
Watu wana
tuelezee vizuri.
hakuna kitu naeleza, nimesha kueleza nilikuwa kazi Isiolo, wewe ndio umenileta kazi ni wawili.
Your boss, who is your boss?
Hii police station mwenye amenituma hapa ni wewe ndio umenileta. Hakuna mtu mwingine.
Kwa hivyo unaona unajua sana. Hutaki kucooperate, si ndio?
Sijui, labda unipatie direction ni cooperate, lakini wewe ndio umenileta. Mimi hizo vitu zingine unaniuliza sijui.
Kwa hivyo picha nimekuonyesha si wewe.
Hiyo sio mimi.
Kwa hivyo si hatujui kazi yetu, si ndio?
Wewe fanya kazi yako, uchunguze mwenye alifanya hizo kitendo, unaniuliza mimi hizo vitu sijui.
Wewe naona utajiletea shida sana kijana. Kijana utajiletea shida sana.
Hiyo sijui.
Utajiletea shida. Tuambie ukweli, tutakusaidia. Ulikuwa wapi tarehe 19?
Nilikuwa kazi Isiolo.
Kazi wapi? Na hii ambayo nimekuonyesha, hiyo si ni wewe? Hapo ni Isiolo.
Wewe ndio unajua mahali umeitoa hiyo picha, mimi hata huyo sio mimi.
Hiyo si wewe.
Sio mimi.
Uko na hakika?
Wewe,
Pande huyu.
nikuulize kitu. Unanisikia?
Sasa ukinigonga ndio nitajibu ama yale nimeshakwambia ni sijui.
Acha nikuulize kitu. Unapenda familia yako?
Ndio maana nilienda kazi Isiolo.
Usiku wa manane, saa 8 za usiku tarehe 19, footage yako ilionekana kwa kamera. Mjengo siku hizi mnafanya saa 8.
Hiyo hata hiyo masaa nilikuwa nalala. Hiyo labda ilikuwa ni mashetani ya CCTV, mimi sio sijui.
Umewahi finywa makende?
Mimi hata mniue, wacha hata kufinya, hata mniue, sijui.
Uko sure?
Sijui.
Pande huyu. Pia nataka afinywe kidogo pale ataongea ukweli.
Acha nikuje.
Tueleze vizuri kusaidie before. Tueleze vizuri hiyo ulikuwa wapi?
Mnajisumbuana bure.
Hiyo tarehe 19 saa 8.
Nilikuwa saa 8 usiku mimi nilikuwa nalala.
Nani aliwatuma? Tunataka tujue nani ndio boss yenu. Who is the boss?
Mimi sijui.
Nipe jina ya boss yako. Huyo boss ni nani?
Sijui.
Kwa hivyo huwezi cooperate. Huwezi tuelezea what happened.
Nitakuparate. I don't know. Labda munieleze, mimi sijui.
Unajua sasa tunajua mahali familia yako iko, mahali wewe ukaa, marafiki zako.
Enda wachukue.
Ndio maana tumekupata, nikakupata, nikakuleta hapa. Unajua umefika aje hapa? Jiulize nilikupata aje?
Enda wachukue.
Haupendi familia yako, si ndio?
Enda wachukue, mimi sijui.
Haujipendi? Niambie tu kitu tu moja. Nani aliwatuma?
Hakuna mjui hiyo story, mimi hata sijui.
Unajua ukikuwa kichwa ngumu hutaki kutueleza, kujieleza ukweli. Mimi nataka nikusaidie. Kijana, ongea ukweli. Nani aliwatuma?
Nilikueleza from the word go, hata mahali ulinipata nilikwambia hiyo kitu mimi sijui chenye unanishikia. Kama ulikuwa unataka kunisaidia ungeniwacha huko.
Kwa sababu OCS amepotea, alikuwa remand na kuna madam amepatikana pale, na tukiangalia CCTV kulikuwa na watu watatu na picha yao ndio ilishika kilia.
Picha ilinipata nikiwa ndani ya police station.
Wewe ilikushika nyuma ikakushika vizuri. Ya police station ulitemba nayo, but ya supermarket na kanisa ilishika because you can just it.
Inamaanisha maofisa wa hiyo police station hawajui kazi yao.
Wanajua.
Mbona mnaniweka hapa?
Tunataka tujue nani alikutuma.
Enda waulize ama wenye walikuwa kwa duty hiyo siku, mimi hiyo sijui.
But wewe ndio picha yako ilionekana. We have your voltage.
Wangapi hiyo siku, wangapi waliingia hiyo police station? Watu wangapi?
Kijana, tuambie ukweli.
Hakuna.
Nani alikutuma?
Hakuna.
Nani alikutuma?
Hii ni nini?
Hii ni nini?
Mnanisumbua bure.
Alionekana vizuri, walitemba na cameras ya police station, lakini ya kanisa haikuchukua vizuri.
Mimi nimeuliza swali. Hiyo police station wangapi waliingia hiyo siku kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni?
Na huyu ndiye alishikwa.
Kwa hivyo amethibitisha alikuwa kwa station.
Mimi sijui hiyo.
Bado anakataa.
Kijana, ile ni nyingine, wacha. Wewe lazima utatuambia ukweli. Wewe lazima utatuambia ukweli. OCS kwa wapi? Ha? OCS kwa wapi? Utaongea? OCS kwa wapi? OCS kwa wapi? Ha? OCS kwa wapi? OCS kwa wapi?
Sijui.
Ha?
Nitasema, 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 niwache tu,
Ha? Nini? OCS kwa wapi? Ha?
Sema.
nitasema, nitasema, nitasema basi, niwache, nitasema.
Ha? Ongea wewe.
Sasa kwa wapi? Utaongea?
Sema ukweli wewe.
Utaongea?
Nitakufinya na hii kitu tena.
Afande, shughulikie mtu. Anakuwa kichwa ngumu.
Nitakufinya na hii kitu tena.
Mtu ako na information.
OCS ako wapi? Ha? OCS ako wapi?
Sasa kwa wapi?
Ha?
Nasema, nasema, niwache niseme, niwache niseme basi, wache nasema, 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 nasema,
OCS ako wapi? OCS ako wapi? OCS ako wapi? OCS ako wapi?
nasema, nasema, wache niseme, wache niseme. Ofisa, wache niseme, wache niseme, ofisa, wache niseme, wache niseme.
Ha?
OCS venye alitolewa, si tulitumwa huko kwa hiyo station
Mlituma na nani?
na boss.
Boss ni nani?
Nikisema kuambia ni boss, ni boss.
Ongea, ongea haraka. Boss nani?
Unaongelesha nani hivyo? Unaongelesha nani hivyo?
Anaitwa Njoroge, anaitwa Njoroge, Njoroge.
Unaongelesha nani hivyo?
Anaitwa Njoroge.
Njoroge gani? Sema jina nzuri.
Hiyo jina ndio tunajua. Na tulikuwa watatu au
Njoroge ama Njuguna?
Njoroge.
Njoroge ama Njuguna?
Anaitwa Njoroge.
Nakuuliza tena. Njoroge ama Njuguna?
Mimi ile najua ni Njoroge. Sasa sijui kama hiyo jina ingine pia natumianga hiyo nyingine, sijui mimi. Hiyo Njoroge ndio najua.
Haya, tueleze nini ilifanyika?
So venye tulitumwa huko, tuliambia tuende
Fanya haraka, ongea, wacha kufikiria. Ongea haraka haraka.
Ofisa, unajua ukinifinya nitasahau vitu zingine juu memory. So unipeleke polepole nikwambie venye ilikuwa.
Sema haraka.
Tueleza haraka, wacha kusema pole pole. Leo tumekuja hapa mchezo.
Si nimeshawaambia tulitumwa huko na boss.
Aha.
Ati twende tumshughulikie.
Mm.
Tulimshughulikia ndio.
Mm. Na mkampeleka wapi?
So
Mulimua.
mimi upande wangu nilimwacha kama yani hali yake ilikuwa nzuri. Juu
Si ati ulimwacha na mlitoka na yeye mkampeleka.
tulikuwa watatu.
Mlimpeleka wapi?
Okay, mali gari ilitumwa, tukaingizwa kwa hiyo gari, juu ilikuwa usiku.
Mm. Mm.
So tulipelekwa kwa forest ingine hapo. Kwa hiyo forest tulimtupa hapo.
Na mlimtoa aje police station?
Mlimtoa aje? Nani alikuja na gari?
Kuna madam mwingine ndiye alitumana gari. Na ya
Madamu. Huyo madamu anaitwa nani?
mi hao wengine ndo wanajua jina hiyo madamu.
Mm.
Mi najua tu hiyo mbosi anaitwa Njoroge.
Mm.
So venye alipigiwa simu alisema yani connection, yani kila kitu iko sawa kwa hiyo station. Ndio maana hata tulitoka na huyo ja OCS mpaka hiyo forest tukamtupa hapo.
Na mulipita aje kwa police station, mkapita maafisa wote mpaka mkaingia kwa cell? Mulipitaje?
Ndio swali nikuuliza na hukujibu.
Venye tulipita
Mm.
Ilikuwa ni kuanzia ilikuwa ni connection ambapo hata maafisa walikuwa najua hapo ndani. So si tulipitishwa tu tukaingia mpaka mali hiyo cell huyo OCS alikuwa. Yeah.
So mlimgonga hapo kwa sel.
Tulimshughulikia hapo ndani.
Mko wangapi?
Tulikuwa watatu.
Mkishamshughulikia.
Ndio simu tena ikapigwa kwa boss. Boss akasema yani kuna madam mwingine anashughulikia hii mambo yenye atatolewa hapo.
Huyu madama anaitwa nani?
Jina yake mimi sijui, hao wengine ndio wanajua. Juu mi pia kuna mkubwa yetu kwa hiyo group. Yeah.
Huyo mkubwa wenu anaitwa nani? Nauliza swali. Mkubwa wenu anaitwa nani?
Anaitwa Peter.
Anaishi wapi?
Na boss ndio afisa mali huo jamaa anaishi, hata mimi sijui, tunapatananga kwa yani kwa base. Yeah.
Juu ya kazi.
Yeah.
But hapo base yenu tukikuja tunaweza mpata penye ulipatikana leo.
Ya, mkienda hapo mnaweza kumpata.
Masaa ngapi?
Sana sana majioni.
Majioni.
Yeah.
Umejua wewe hautoki nje. Wewe unafungwa. Unajua hivyo? Unajua unafungwa?
Sasa siwezi.
Because of abduction and killing.
Abduct OCS. Boss.
Yaani wewe pia uko tu na akili mzuri, unatumwa, mnakuja kwa abduct polisi na mnaingia kwa police station.
Yeah.
So unaweza kumbuka sura ya polisi mwenye alikuwa station siku hiyo? Ukisimamisha tunasema ni huyu ndiye alikuwa kwa duty.
Mkubwa pale tuliingizwa mbio mbio ambapo kazi ya tuliambiwa tuende tumalize kazi yetu tutoke. So siwezi kumbuka yani wenye walikuwa kwa duty hiyo siku. Yeah.
Uko sure?
Yeah.
So OCS mlimpeleka kwa forest.
Yeah.
Hiyo forest ilikuwa inakaa, mlitembea kutoka kwa station. Mlitembea kama masaa mangapi? Mlikimbia kama masaa mangapi?
Ofisa, hiyo gari ilizunguka hata siwezi kumbuka.
Lakini ilikuwa kama masaa mangapi hivi?
Tulitoka station kitu kama saa 8:30. Huko tulifika kitu kama saa 9 hivi, saa 9, saa 9:30 hapo. Yeah.
Okay. Mkatupa hiyo mwili kwa hiyo forest.
Yeah.
Mko na wao wenzako watatu.
Tulikuwa tu watatu na driver.
Na dereva.
Mlipewa pesa ngapi kufanya hiyo kazi? Wewe kwanza sana sana wewe ulipata pesa ngapi kufanya hiyo kazi?
Sasa mwenye alikuwa ananilipa ni huyo Peter, juu yeye ndiye alikuwa connected na huyo mkubwa. Yeah.
So alikupa pesa ngapi?
Mimi ile pesa alinipatia 5,000.
5,000 peke yake, una risk na maisha yako.
Yeah.
Na hiyo 5,000 pia hakuna tunafanya nayo, ni bangi tu na pombe, si ndio?
So bangi naye situmiangi, natumianga tu pombe peke yake na jaba. Yeah.
Kijana, unajua unajaribu maisha. So wewe kila ambacho najua, wewe umeshikwa na wewe unaenda ndani na unaenda kufungwa kwa sababu ya elfu ngapi? 5,000.
Na tuko na ushahidi ya kutosha.
So enda waambie huyo boss wako mwenye sijui unamuita Njuguna sijui Njoroge, ende mwambie akuja kutoa. Mimi sijui sasa, sijui mabosses wako hapa wangapi.
Mkubwa, mimi niliitwa tu mboka, yani kama kawaida, yani nikuje nichape hiyo wax ndio tupewe kichele kieni kichele, alafu tuende tushughulikie yani maisha yetu yani. So mi sikuwa najua hiyo mboka yani inaweza leta hii ngori zote.
Ya sasa mboka imeleta ngori na mboka sasa imegeuka kufungwa. Sasa detective, weka upingo umrudishe station, umrudishe kwa sala. Weka upingo umrudishe kwa sala. Wanaleta mtu. Au nadhani ni mchezo.
Amka, amka. Amka.
Ingisha kwa sasa.